Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio nyumbani. Karibu nyumbani. Mimi naitwa Gabriel Lesuyai.
Gabriel
Lesuyai. Lesuyai.
Resuyai. Mom. Asante, nashukuru sana. Mambo.
Karibu nyumbani.
Asante. Resuyai.
Lesuyai.
Mambo.
Lesuyai.
So tumefika umeona Samburu?
Samburu North.
Samburu North.
Mahali naitwa Morijo.
Mahali naitwa Morijo.
Samburu North.
Morijo Samburu North.
Yeah.
Na I'm happy kufika hapa leo. Sijaifika Samburu and I'm glad because I'm here to see katoto ketu kako wapi? Ah, katoto. Kaitwa nani?
Maria Flora.
Yeah?
Maria Flora.
Maria Flora. Mambo. Mambo. So nimekuja kutembelea Maria Flora na ndio tupange mambo na surgery. As you know that service to humanity is service to God, and we are here as a Save a Life to make sure that huyu mtoto amefanywa surgery. Maria Flora. So tumetembelea mtoto na as you can see, alizaliwa hivi. Alizaliwa hivi mtoto?
Yeah, alizaliwa.
Oh, okay. But mambo hii ni kitu kidogo sana. Hii ni kitu within few minutes ishafanywa surgery na imeisha. Mambo. Mambo. So as you can see, mtoto ako na cleft lip palate na that's why tumekuja hapa, lazima tuweza msaidia. Na najua this is our first step patient kuona leo, na kama tunaona wengine ndio kwanza tutaanza kumshughulikia. No, it will be well.
Nilikuwa na shida ya kichwa, kuna kagrowth ilikuwa kwa kichwa. Pia mtoto wangu mdogo wa mwezi 6 alikuwa na shida ya cleft palate ya mdomo. So mi naona tunashukuru sana hao madaktari wenye walifika hapa. Walitufanyia kazi nzuri sana. Haswa mtoto walifanya hiyo surgery. Nashukuru sana Daktari Onguti na hao wengine kina Tobiko wenzake, nashukuru sana kwa vile walifanya hiyo surgery ya mtoto na imefaulu, saizi iko sawa. So nashukuru hao sana.
I'm happy to have met such a wonderful team. Help a Child Face Tomorrow. Help a Child Face Tomorrow, led by Dr. Onguti. They are doing amazing work. And for me, I'm humbled and will continue working with this team with one goal of saving lives, of transforming lives. And I'm happy. Let's continue doing this. May God bless you for your prayers. Na tuzidi kufanya kazi ya Mungu. Thank you. And tuendelea tu na surgery hapa. This is ni siku ya ngapi? Ni siku ya ngapi, Karo? Siku ya tatu. Tuzidi kufanya kazi hii wiki yote. Thank you and have a blessed time.
We are so excited. We have just finished this operation by Flora. We were due to the little guard Flora, who has come from the Banjul area in Samburu County. You know, at times we don't realize how they suffer. They were brought in by our father and our mother, and they were wondering what exactly happened and why they are having this kind of stigma where everybody's wondering and they have to have a child for a long time. But you know, in almost 2 hours from the time the child got induction to the time we finished surgery, we have just managed to change the life of this child. And it's something that I think all of us will be able to know that, look, we never give up. We should always go forward and see how we can assist those people who have nothing else to give us or nothing else to tell us, but just bringing themselves and having the confidence and the faith that we can be able to change their lives. And as you can see, this has been one of the best achievements that we have been able to have.
My name is Naisula Lesuuda, and I'm the Member of Parliament representing the people of Samburu West constituency. And so I got a friend introduced me to Dr. Meshak, who is of Help a Child Face Tomorrow last year. And she told me that there's a doctor who they normally do free medical camp, and mostly they deal with the cleft lip And palate to reconstruct, and especially for children. And so I just took it up because when I was a nominated senator in 2014-15, there is a child that I took up who had the issue of cleft lip. And so when I had the same thing, I said, I'm sure there's so many other children in Samburu County and even the neighboring counties who probably go through the same problem, and especially on the cleft lip. And I said, I'll just take it up. And so we had a conversation with Dr. Meshack on what it takes to have them come to Samburu to help many others. But then we discussed, and I realized that they just don't do the cleft lip, the repair. And you know, it's very important. You might just think that it's just about how one looks, but definitely it helps in building esteem of these children when they grow up. And I mean, it's something which can be repaired. It's something that is important that we deal with it.
Kwa jina naitwa Teresia Logila, nimetoka Baragoi. Ninashukuru sana. Nilikuja hospitali ya Mara kupata matibabu. Nilikuwa sina pesa, lakini nikapata matibabu kwa madaktari. Ninashukuru sana na Mungu awabariki.
Majina ni Evelyn Kirui kutoka Baringo. Nimeshukuru sana kwa maana mtoto amesaidiwa, na mwenye hata alianza hii kazi, Mungu akubariki sana na Mungu akushindanie. Mtoto wangu amefanyiwa surgery mara mbili, ameoperatiwa hapa chini na mdomo na amebadilika. Nasema nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Irene Kanini na nimeweza kufanyiwa surgery ya cyst na ninashukuru sana.
Kwa majina naitwa Ann Wanjiku. Furahia kwa kupata hii msaada. Mtoto wangu alikuwa na cleft lip na pia cleft palate na amefanyiwa surgery. Sasa nimefurahia sana. Nimesema asanti kwa Dr. Ogutu. Abarikiwe sana.